Lakini Mheshimiwa Spika, la pili nalo nalizungumzia kuhusu watoto wetu jinsi wanavyonyanyasika ndani ya majumba, ndani ya maeneo, ndani ya mashughuli zao wanamokwenda. Mheshimiwa Spika, kuna wengine watoto wananyanyasiwa kwenye maskuli au vyuoni, walimu wao wenyewe wanawanyanyasa watoto. Lakini mbaya zaidi inayosikitisha Mheshimiwa Spika, baba yake mtu alomzaa kasheke watandu na mkewe, jioni yake anakwenda kumfanyia kitendo kibaya mwanawe mwenyewe alomzaa. Mheshimiwa Spika, kweli hii haki? Hii inakuwa sio haki. Anafanya kitendo kilichokuwa si kizuri kwa yule mwanawe au watoto wake, anawafanyia mambo yasiokuwa na maana, na anamfanyia yule mwanamke kwa juu ya mapenzi alionayo, haoni hasikii kwamba huku mume wangu ataingia ubavu wa pili, ende akazuru wale watoto kwa vitendo vibaya. Kalala buherwa msaa 20, mwanamke hana habari, baba mtu anakula vitu kwa mtoto. Mheshimiwa Spika, kweli hili suala, kweli haki hii, Mwenyezi Mungu kweli yuko radhi kufanya vitendo kama hivi? Kwa hiyo jamani, wizara itusaidie, kwa sababu akenda akisema mtoto anatishwa. Juzi tu hapa mtoto kalawitiwa na babake mbele na nyuma, akamwambia huna swala, huna ruhusa kusema, na ukimwambia mamako basi sikununulii dhahabu wala sikupi harine wala sikupi nyumba. Mtoto kashindwa kusema, anamwambia nitakuchinja au nitakuua ukisema. Kafanya tendo hilo, mwanamke kuja kugundikana kwenda kusema kwa mama, kamwambia we mama, kampiga mwanamke, kakapigwa mpaka kasema hichi ni nini. Mtoto yule kashamhangaikia na baba kutambulikana, kinu kenda mbio dunia hii unakimbia unaenda wapi? Kashakamatwa na sasa hivi yuko kwenye mikono ya sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sheria ya watoto ambao wanaonyanyasika ingawa imewekwa kwa mtu mbakaji atiwe ndani kwa muda wa miaka 30, mimi naiona hii kidogo. Na kama atapewa hii miaka 30 huyu mbakaji huyu, kama atapewa hii miaka 30, basi ahasiwe kwa ile shindano. Akishahasiwa kwa ile shindano, yule atakuwa hana nguvu, na atapotoka huku nje adabu atakuwa kaipata kwa muda wa miaka 30. Kahasiwa, hana nguvu, hana kitu chochote, amekaa yeye kama boya. Mtu kama huyo anakuwa anaitwa chapa ufunga ulale. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa ruhusa yako, asante.